Kuna maswali yameulizwa kutoka pande pande nyingi nyingi.
Ndio.
Na anakuja Dude linakuja kujibu maswali. Na sio tu Dude, dudu. Zingatia, pigia mstari.
Kama dudu baya.
Pigia mstari dudu la yuyu.
Bwana hilo hatari hilo.
Dudu la hilo ni ama officer. Linakuja li afisa kubwa kubwa dudu la yuyu.
Lidude fulani hivi.
Hebu rudia, rudia hapo.
Dudu la yuyu.
Nakuja hapo dudu la yuyu. Kwa hiyo litakuja kushusha hapo sasa, unajua diu diu.
Sio dudu tena. Juju.
Dudu kwenye kuongea ukitia swaga kidogo unasema diu diu.
Adiri.
Hivi unajua dudu wewe ukiambiwa dudu unajua nini? Dudu.
Dudu si jitu fulani hivi hatari hatari.
Watakutana nalo. Waambie watu watayarishe majina yao vizuri. Linakuja dudu.
Mbona unatupa tabu sasa watangazaji kwenye kuripoti majina hayo ya wachezaji Zaka?
Ndio mtajifunza hivyo. Na tahakikisha hilo jina kwa sababu jina linavyoandikwa, hilo jina la dudu linavyoandikwa ni kuna O na U. Tunawaambia jinsi ya kutamka ni U.
Sio O.
A U kama Dumbia. Anaandikwa Doumbia, lakini unasema Dumbia.
Doumbia. Dumbia.
Kanuni ni hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Na sisi la kwetu ni hivyo hivyo. Hivyo hivyo, kanuni ni hiyo hiyo, hakuna kubadilisha. Hakuna kubadilisha.
Kama upande ule wa pili wanavyomuita Kouma.
Huko mimi siingilii, huko mimi sipo. Mimi nazungumzia kwetu.
Kwako.
Kwetu sisi O na U zikifuata. Sisi tuna wachezaji pale, kuna Mamadu Samake. Mamadu, ile du inayomaliziwa pale ni O U. Hata mdogo wangu Hashim sasa hivi anaitwa, unaandika Hashimou, mheshimiwa mbunge mtarajiwa. Unaandika Hashimou.
Hashimou.
Lakini ukitamka unasema Hashimu.
Hashimu.
Lazima hiyo uzingatie kanuni.
Hiyo sasa hiyo itatushinda watangazaji hiyo.
Kwa hiyo ni mtiririko. Inabidi mjifunze, inabidi mzoee.
Tuanze kuchukua tizi.
Sasa hivi hata waandishi wa habari wakija wanakuja pale Azam Complex, hatuangalie vitambulisho, ni jinsi ya kutamka majina. Sema Hashimu, soma hapa.
Hashimou.
Sema ingia.
Hashimu.
Ndio namna sasa hivi ya kuja pale Complex.